Maisha ya mwanadada Kajala kwa sasa yamekuwa ni maisha ambayo ni somo kwa watu wengi sana. Lakini maisha ya Kajala kwa sasa yamekuwa emotional kwa watu wengi sana. Na leo kafanya kitu ambacho kimewafanya mastaa wengi Bongo kutokwa na machozi. Kitu alichokifanya Kajala siku ya leo kimewafanya wengi kuhuzunika, wengi kumuonea huruma. Hii ni kutokana na ujumbe mzito aliouachia katika ukurasa wake wa Instagram uliofanya wengi kumuonea huruma kabisa. Kajala kaandika ujumbe kwa hisia, ujumbe mzito ambao umewaunganisha mastaa wengi sana na kuacha tofauti zao zote, wengi wakimpa pole, wengi wakimtia nguvu, lakini pia kubwa zaidi ni wengi wakionyesha kuwa naye pamoja. Ujumbe huo, kama kweli machozi yako jirani, unaweza kulia. Ni ujumbe gani huu ambao Kajala ameuweka katika mtandao wake, na kwa nini mastaa wengi wameamua kuungana naye na kumpa pole, lakini pia na kumpongeza kwa maamuzi hayo aliyoyafanya? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video nikikujuza kile alichokiandika Kajala na kwa nini mastaa hao wamemuonea huruma. Lakini nikukumbushe tu kwamba nimekurahisishia namna ya kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Mwishoni mwa hii video nimekuwekea nembo upande wa kulia yenye alama ya Hatua TV ama nembo ya logo ya Hatua TV. Kwa kuigusa hiyo itakupeleka katika uwanja wa kusubscribe na hapo utakuwa umesubscribe moja kwa moja. Lakini la msingi ni kugusa alama ya kengele itakayokujia ili kuwa mjanja wa kwanza kupata kila video pindi tu tunapozipandisha hewani. Anyway, kama nilivyojaribu kukutanguliza awali kwamba mwanadada Frida Amani saizi of course anahitaji ujirani, anahitaji faraja kutokana na mambo mengi sana ambayo hapa kati amejitokeza. Kajala ni mtu ambaye wameshare mwezi mmoja na mwanae, wote wamezaliwa Julai. Ni muda mfupi tu mtoto wake Paula ametoka kusherehekea birthday yake ambayo of course nayo ilizua mastori mengi mjini mara baada ya mahusiano yake kuwa wazi zaidi na Rayvanny saizi. Lakini jana pia ilikuwa ni birthday ya mama yake ambaye ni Kajala. Sasa Kajala akasherehekea siku yake ya kuzaliwa ambayo kikubwa alichokisema hakutarajia kama mastaa wangekuwa wengi kama walivyojitokeza katika pati hiyo. Anasema kitu ambacho wamekifanya kwake kimekuwa kikubwa sana kwa sababu alihisi ulimwengu umemtenga kutokana na maneno ambayo yalikuwa yakiendelea, namna alivyokuwa akiandamwa. Of course, na ameandika ujumbe huu, lakini katika Insta story yake inamuonyesha akiwa analia kabisa uchungu, haamini kilichotokea, japo katika ukurasa wa Instagram ameshare video yenye matukio mengi ambayo yalifanyika katika siku yake hiyo ya kuzaliwa na kuandika ujumbe huu. Ni ujumbe mzito of course ambao una comments nyingi sana. Naomba nikusogezee ujumbe huu kama alivyoandika Kajala. Amesema hivi, I want to say thank you, kwamba nataka kusema asante. Anasema, I want to say thank you to the rare few individuals in my life who have listened without judgment, spoken without prejudice, helped me without entitlement and love me without any conditions. Anasema naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru watu wachache ambao wamejaribu kusikiliza na kutohukumu juu ya maneno ambayo anazungumzia maneno yalikuwa yakiendelea mtandaoni kuhusu yeye, kwamba wengi wameyasikia lakini hawajamhukumu Kajala kama wengine walivyomhukumu kwamba ni mama mbaya, mama asiye bora, hawezi kulea mtoto na stuff like that. Lakini wengine amesema spoken without prejudice, kwamba na wengine wamezungumza pasipo kuzingatia zile personal issues kwamba ye Kajala amefikia wapi, lakini bado akasisitiza kwamba wamemsaidia bila kuangalia jina lake. Na wengine amesema wamempenda pasipo masharti. Wamempenda pasipo masharti ama vigezo vyovyote. Akaendelea akasema these are now my family, not friends anymore, kwamba saizi hawa ni familia yangu na si marafiki tena. Akaendelea akasema asanteni sana kwa kunipa furaha na kicheko kwenye siku yangu muhimu.
And thank you so much for birthday wishes, you people mean a lot to me. Anasema lakini pia nashukuru sana kwa heri ama kunitakia heri ya siku ya kuzaliwa. Nyie watu mna maana kubwa sana kwangu. Akaendelea akasema Mungu awabariki, I love you guys so very much. Anasema Mungu awabariki na nakupendeni sana kupita kawaida. Akasema Lamata ulitisha sana. Afu akaweka emoji vya kucheka, ila akasema unapenda kulia kipenzi changu, akamtagi Lamata Lea, akamtagi hapo, huku akiweka credit pia kwa mtu ambaye amemtengenezea hiyo video. Sasa sambamba na ujumbe huu, mtoto wake pia Paula, inaonyesha huyu Lamata amehusika kwa kiwango kikubwa sana kwenye furaha ya Kajala siku hii, japo anasema ni mtu ambaye anapenda kulia. Yeye Paula naye kaweka video hiyo hiyo ambaye mama yake naye kaipandisha katika ukurasa wake wa Instagram. Yeye ameandika maneno haya, amesema Mommy's birthday, kwamba siku ya kuzaliwa ya mama. Anasema thank you so much Lamata Lea for making my queen happy. Amesema nakushukuru sana Lamata Lea, yani Lea Lamata, huyu ni superstar pia anajulikana Bongo vizuri, kwa kumfanya malikia wangu awe na furaha, akimaanisha mamake. Anasema happy birthday my love once again Kajala Frida. Alimtagi mamake kwamba heri ya kuzaliwa tena kipenzi changu Kajala, na akasema Mungu akupe maisha marefu, I pray this smile you have now lasts forever. Amesema naomba Mungu furaha ulionayo sasa iwe ya kwako daima. Sasa kuna masuperstar wengi wamecomment kuanzia kwenye posti ya Kajala mpaka kwenye posti ya mwanae, huku wengi wakiwatia moyo kwamba kikubwa mwanamke anasimama akipambana akiwa jasiri, ko wasiwe back it down easily, waendelee kufocus, wapambane na wafanye mambo yao. Of course kwa ujumbe wa Kajala anaonyesha namna gani ametambua thamani ya watu ambao wamesimama naye katika kipindi hiki kigumu. Sasa sijui wewe ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, nini maoni yako juu ya ujumbe huu ambao Kajala kauandika kwa marafiki zake na ndugu jamaa ambao wamejitokeza katika siku yake ya kuzaliwa, lakini pia na kumuishi? Harmonize ni miongoni mwa watu ambao wamemuishi na tunajua alikuwa kwenye mahusiano pia, na aliandika ujumbe mzito sana kwamba huwa anaheshimu kila mwanamke ambaye amekuwa naye kwenye mahusiano. Kwa nini comment yako ndugu mpenzi mtazamaji, acha hapo chini kisha tuende sambamba. Lakini kama nilivyokukumbusha hapo mwanzo, subscription ni muhimu sana. Mwishoni mwa hii video utasubscribe kwa urahisi zaidi. Kumbuka familia yoyote inapendeza inapokuwa na watu wengi zaidi. Kwa karibu pia kwa kualika ndugu jamaa na rafiki waweze kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na ku comment. Mpaka muda na wakati mwingine, nikutakie usikilizaji na ufuatiliaji mwema.